Na kwingineko, viongozi katika Narok wametofautiana vikali kuhusu mipango ya BBI uliokusanya maoni ya wananchi kuhusu marekebisho ya katiba. Viongozi ambao wanaunga mkono mswada huu ambao unatarajiwa kuwasilishwa bungeni waliupigia debe mswada huo wakitaka wakati wa sherehe za Mashujaa. Hata hivyo, wale ambao wanaupinga wanataka bunge la kitaifa lisitumwe kushurutisha wananchi kurekebisha katiba pasi na kujali athari za baadaye. Viongozi hao walitofautiana ni pamoja na mwakilishi wa kina mama Soipan Tuya, Seneta Ledama Olekina pamoja na wabunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongonya na mwenzake wa Narok Kusini. Baadhi ya viongozi hao hawakuficha ghadhabu yao baada ya mswada wa kupunguza mizigo kuangushwa na serikali.
76% of Kenyans 2010, wakati wa 2010. Kwa hivyo si ya kuchezewa. Kwa hivyo BBI tunasema bring it on, lakini ni lazima iambatane na yale ambayo wananchi wanataka na ambayo itapeleka Kenya mbele. Kama inaleta njia ya mikato ama mambo ambayo haiambatani na haki ya wananchi, itatupiliwa mbali hata zaidi ya vile punguza mizigo imetupiliwa mbali.
Lazima tuhakikishe ya kwamba tumesupport BBI mpaka mwisho. Ni kitu ambaye itakuwa mzuri kabisa kwa Wamasai, na sisi tumesema kama Wamasai wote tutakubaliana na BBI.